Akizungumza na wananchi kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kaliua, katibu tawala wa wilaya ya Kaliua Michael Nyahinga, wakati wa ukabidhi mradi wa ujenzi wa ofisi na madarasa mawili katika shule ya msingi Usinge vilivyojengwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kanda ya Magharibi, alisema wananchi wanapaswa kuwa mstari wa mbele kusaidia mamlaka ya TAWA jukumu la uhifadhi kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe, hasa kwenye maeneo ya hifadhi ya misitu na wanyamapori yanayoendelea kuvamiwa.
Yeyote ambaye anaingia ndani ya hifadhi nje ya utaratibu anatakiwa achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na bila kuona haya wala kumwonea aibu mtu yoyote.
Ujenzi wa madarasa mawili ya shule ya msingi Usinge ambayo yamejengwa na TAWA kwa gharama ya kiasi cha shilingi milioni 50 katika kata ya Usinge wilayani Kaliua inatajwa kuwa ni sehemu ya faida na kurejesha huduma kwa jamii.
Kwa hiyo zote hizi ni jitihada za Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, ni kwa namna gani itawafikia wananchi ili waweze kuona faida ya maeneo yao ambayo yamehifadhiwa, kwa sababu TAWA ni mdau mojawapo wa maendeleo ya jamii. Lakini hivyo pia ni katika tu jitihada zile zile za kuendelea kusapoti juhudi za serikali kuhakikisha watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Kama
Hatua hii huenda ikawa ni ahueni kwa kupatikana kwa madarasa haya, kama anavyoeleza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Rufungija, akiungwa mkono kwa karibu zaidi na wananchi wa wilaya ya Kaliua.
Jambo hili ni jambo ambalo ni kubwa, pengine katika bajeti zetu za halmashauri wametupunguzia mzigo mkubwa kwa maana ya kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa.
Lakini mradi huu umekwenda kutupunguzia adha au mlundikano wa wanafunzi darasani. Wanafunzi walikuwa wanarundikana wengi mno, lakini kwa sasa kuna uafadhali mkubwa mno.
Madarasa hayo yataenda kupanua uwezekano wa watoto kusoma kwa idadi kubwa, kwa sababu upanuzi wa madarasa tuliyokuwa nayo yalikuwa machache, lakini kwa madarasa tuliyopata na tuliyoongezewa, basi watoto watasoma kwa upanuzi zaidi, watakuwa watoto wataingia na watakaa kwa nafasi nzuri.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Azam TV, burudani kwa wote.